Ni mambo yote ambayo yanapatikana hapa duniani kila mmoja atayasahau. Na ndio maana tukiwa tunazungumzia masala ya amani, mashaka wangu, kwamba tudumu katika amani, tunamaanisha maisha yoyote tutakayoishi hapa duniani ni maisha yaliyokadiriwa. Usije ukajiona wewe ni maskini ukasema kwamba serikali yangu ndiyo inayosababisha niwe maskini. Hapana, aliyesababisha huo ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amepanga uwe hivyo. Allah ndio kapanga uwe hivyo. Utasikia mtu anasema kwamba huu sio mpango wa Mungu. Ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana wewe ungepata hela, ungepata shida. Kwa hiyo zile shida ulizokuwa nazo ukiishi kwa umaskini hapa duniani, shida ulizokuwa nazo hapa duniani siku ya kiyama utazisahau kwa mujarrad wa kuingia peponi. Yaani ukiingia peponi tu watakuuliza kama hivyo umewahi kupata shida, utasema hapana, mimi sijawahi kupata shida. Tangu nimezaliwa sijawahi kupata shida yoyote. Unasahau tu kwa mujarrad wa kuingia peponi. Na yule tajiri anayefanya maasi, yule tajiri ambaye anakufa na ikawa ni wajibu kuingia peponi, na yeye mwenyewe akiingizwa motoni ataulizwa, hivi tangu uzaliwe umewahi kupata raha? Atasema tangu nizaliwe sijawahi kupata raha. Anasahau. Kwa hiyo shida za duniani zitasahaulika na raha za duniani zitafanyaje? Zitasahaulika. Itategemea kwamba kila mmoja akafikia wapi. Ilivyo ni mtu kujitahidi ili afikie katika nyumba ya furaha ya milele, apate as-saadatu ad-daima al-mustamirra, apate saada ya kudumu yenye kuendelea.